Tumeshuhudia watu wengi duniani wakivunja rekodi ya dunia ya Guinness kwa kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, bidada yule wa Nigeria ambaye ni mpishi, yeye alipika kwa muda mrefu kwelikweli na kumwingiza katika rekodi hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona watu wengi wakifanya. Sasa kule Uganda kuna taarifa mpya, na hii tumeona video nyingi zikienea mtandaoni zikihusisha kanisa la Phaneroo Ministry International. Hawa wameweka rekodi yao kwa kile ambacho wamekifanya kanisani, kwa sababu wamepiga makofi kwa zaidi ya saa 3 mfululizo bila kupumzika. Na unaambiwa safari ya kupiga makofi kwa saa 3 na dakika 16 ilivunja rekodi hiyo. Na pia unaambiwa katika hatua hiyo kulikuwa na sheria, kwa sababu walitakiwa kupiga makofi mfululizo bila kutumia ala za muziki, nikimaanisha vyombo vya muziki, na simu zote kuzimwa, na hakutakiwa mtu yoyote kwenda chooni wala kupumzika. Ni masaa 3, na muda huu ambao upo hapo ni kupiga makofi tu. Wafuasi wa Phaneroo Ministry International walifikia mafanikio haya yasiyo ya kawaida yaliyoitwa Shangilia kwa Yesu mwezi Julai tarehe 30, ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 30 mwaka huu, katika ukumbi wa Umma Multipurpose, wakati Phaneroo Ministry walipokuwa wanasherehekea miaka 9 tangu kuanzishwa kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe ya miaka 9 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo, na kupelekea sasa kupiga makofi ndani ya masaa 3 na dakika 16 bila kupumzika. Simu zote zilizimwa na hakuna mapumziko wala kwenda chooni, ni makofi mwanzo mwisho. So hii ni rekodi mpya ambayo imewekwa na waumini hawa huko Uganda, na unaona kabisa ni jinsi gani katika video hii wakiendelea kupiga makofi, unaona eh? So wao pia wamejiwekea kirekodi chao, na unaona jinsi ambavyo ziliwekwa sheria, kwa sababu hakutakiwa mtu yoyote pengine kunyanyuka au kutumia muziki kwenye kupiga makofi hayo, iwe ni mikono tu, na kwa muda huo wa masaa 3. Mwisho wa siku umeweza kufanikiwa. So nadhani tumeona hiki ambacho kimetokea. Ambacho kinasubiriwa hapa ni Guinness wenyewe wao waje kuthibitisha sasa na kuwaingiza hao wafuasi katika rekodi hiyo, kwa sababu hakuna ambaye pengine ameweza kupiga makofi ndani ya muda huo. So tusubirie kwa upande wa Guinness wao watasemaje. Wakiwaingiza basi na wao watakuwa wamejiandikia historia kubwa kabisa katika dunia. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh, yeah. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.